Kazi zako zote. Anasema mawazo yako yatafanya nini? Yatathibitika. Maana Mungu atakuwa juu ya kile unachokifanya. Mtu wa Mungu, nasema jambo la mwisho. Ukiwa na kazi yako, hukupa fursa hiyo ya kumshirikisha Mungu kwenye kazi zako. Fursa hiyo nayo. Na Mungu akishirikishwa, mtu wa Mungu haachi kuwa pamoja na wewe. Hakikisha mtu wa Mungu, kila jambo ulifanya, muhusishe Mungu. Wewe Mungu anataka uzalishe, muhusishe. Usizalishe peke yako. Mungu ahusike. Na unapozalisha, usifanye kuzalisha kukawa ibada. Mheshimu Mungu. Mpe Mungu nafasi yake, mpe Mungu muda wake, ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe kwenye hiyo kazi yako. Mara nyingi sana watu tumejisahau, tunapofanikiwa basi ndio tunasema hata Mungu hafai. Ndio mara kwa mara hata ataanza huyo mtu kutoa message, mchungaji niko busy. Naomba hayo bwana, kuombea mtu wa Mungu. Mungu akufanikishe. Anafanikiwa tu ya pili. Mchungaji, sasa naona mambo mengi na banwa sasa hivi na nini. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na akuongezee ufanikiwe. Anafanikiwa hata message hamna. Anafanikiwa hata kupokea simu hapokei. Mungu amefanya nini? Amembariki. Maana tumemwambia baraka, amebarikiwa. Kwa hiyo hata mchungaji tena hafai. Maana sasa mchungaji anafanya nini? Ana usafiri wa miguu miwili, si ndio? Anapiga mark time. Yeye sasa hivi ana kabaskeli, si ndio? Si ndio Jeremia? Ile baskeli ile ulionka nayo ulikuwa unakumbuka? Alianguka na baskeli yake, alikuwa hata mimi anikumbuka. Wameiba, si umeona? Mchungaji niko busy, naendesha baskeli, subiri kwanza, nakupigia baadaye. Yuko busy. Kwa hiyo amkumbuki tena mchungaji. Lakini alikuwa anakuja mchungaji, maombi niombee, nibarikiwe, mchungaji niolewe, mchungaji nipate hivi. Akiolewa tu, hata si yeye ameiacha. Sio kijana tena, amekuwa mzee kuliko hata mchungaji. Maana amefanikiwa. Maana ulimwambia njia ya kufanikiwa ni kumshirikisha Mungu, akamshirikisha Mungu, lakini alipofanikiwa kidogo kidogo akaanza kuabudu, hiyo biashara ikawa ibada. Hata zaka hatoi tena. Maana vinamuuma ni vingi sasa, yote ni peke zaka hii. Lakini sasa kwa ni Mungu alifanya nini? Amemfanikisha katika hilo. Inamuuma zaka. Mtu wa Mungu, mkabidhi Mungu njia, kazi zako zote. Nasema mtu wa Mungu, mkabidhi Mungu kazi zako zote. Wilfrida, turudie kusoma tena, turudie. Turudie kusoma. Tusimame wote juu. Turudie kusoma hapo. Ni pazuri, napapenda. Mimi napafurahia. Naomba zana hii ya ujasiriamali isigeuke sanamu kwako. Isigeuke ibada. Mungu amekupa namna ya kuzalisha, amekupa kazi. Naomba hiyo kazi ambayo Mungu amekubarikia mshirikishe Mungu. Usimkimbie mchungaji tena, usimkimbie Mungu tena ambaye amekubariki. Hata akili hiyo ulionayo imetoka kwa Mungu, sio ya kwako. Turudie kwa pamoja wote. Tuanze nani pale? Nani? Au umesahau? Unasemaje? 1 2 3. Mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yanafanyaje? Ni maombi yangu mtu wa Mungu. Mungu amekubariki. Sawa. Mungu amefanyaje? Amekubariki. Wengine kazi mnazo, wengine hamna. Wengine mna mawazo mazuri, wengine ndio kwanza mawazo hamjapata.
Lakini nasema leo Mungu akupe mawazo kama hujapata ya kufanya kazi. Mungu akupe wazo ya kufanikiwa leo, ukaanze kupanga mipango ya kufanya kazi. Mungu kazi yako hiyo ambayo unayo aliyokubarikia nayo hiyo, mkabidhi yeye, ili mawazo yako ambayo Bwana alianzia toka zamani ya kufanikiwa yakathibitike. Bwana aikubali kazi yako, mkabidhi Bwana. Ombi langu na yangu, mtu wa Mungu, usiache kufanya kazi. Huo ndio msito mkubwa, usiache kufanya kazi. Na hizo kazi, la pili, Bwana akakuinua, mkabidhi Mungu, yeye aziongoze, na wewe endelea kumshirikisha Mungu katika kila jambo. Kwa wewe kumpa Mungu nafasi ya ibada, kwa wewe kumtolea Mungu zaka katika hiyo kazi ambayo Mungu akubariki. Kuwa mwaminifu na mshirikishe Mungu katika njia hii. Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mungu anasema hatakuacha. Mungu anasema hatakupungukia. Mungu anasema atakuzidisha katika jina la Yesu. Maana Mungu hapendi watu kupungua, hapendi kuishiwa, hapendi kushindwa. Mungu hapendi. Mungu huchukia kushindwa. Mungu huchukia mafarakano. Mungu huchukia jambo lolote ambalo ni baya, jambo ambalo liko kinyume na Mungu. Mungu analichukia sana, hasa ile ambalo Mungu amelisema kwenye neno lake kwamba jambo likawe hivi alafu mtu asifanye. Mungu huwa hapendezwi na akili hizo, anachukia. Mungu hapendi watu kushindwa, anapenda mara zote watu wakaongezeke. Na ndio maana nawaambia watu msikae tu mkafanye kitu mkazaliane mkaongezeke. Wazo la Mungu toka awali ni watu kujishughulisha na kufanya nini? Kuongezeka. Watu kujishughulisha na kuongezeka. Tulisoma pale siku ya kwanza tukasema Mwanzo 1:28 anasema nendeni mkafanya nini? Mkaongezeke, mkazaane, mkaongezeke. Maana yake ni zana hii ya kuendelea mbele, zana ya kustawi, zana ya kufanikiwa, zana ya kuona maendeleo zaidi. Wakaongezeke, wakazae katika maeneo mbalimbali, wakazae watoto, wakazae biashara, wakazae majumba, kazae maendeleo mengi kwa maisha yao, wakazae, wakaendelea, wakafanikiwa. Anasema msishindwe, msipungue. Mungu hapendi watu wa Mungu pungue. Hapendi akuone hivyo ulivyo. Aikupa hatua moja, ataka hatua iongezeke. Akiweka mahali fulani, ataka mahali fulani hapo pazidi. Upige hatua. Kama ulikuwa darasa la kwanza, basi nenda darasa la pili. Kama ulikuwa na mtaji wa 1000, basi kuwa na mtaji wa 5000. Uongezeke. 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 Mungu anapenda kuongezeka. Nilipenda siku moja walishuhudia hapa watu wa vikoba wakasema, mchungaji tumeongezeka. Tulikuwa mwaka jana 12, sasa hivi wako 40. Mungu anapenda maongezeko hayo. Watu walioamua kuongezeka. Mungu anatamani watu wakue.